Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza, kabla sijasoma maandiko, ningetanguliza shukrani zangu kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa na pia kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Anthony Mnamonge kwa uwepo wake mahali hapa. Nakumbuka mara ya mwisho kuonana naye ni zaidi ya miaka 8. Tulikuwa kwenye mkutano wa Injili maeneo ya Geita, tukiwa anahubiri jukwaani na yeye alikuwa akifundisha ndani. Ni neema ya pekee kuwa naye na pia kwa ajili yako na kwa kwaya ambazo zimehudhuria. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nina muda mfupi tu kwa sababu ni siku ya kwanza. Vumilia kidogo tu, simame kidogo tu nisome andiko kisha nilibariki nikaendelee. Kitabu cha Luka 7 ule mstari wa 11 hadi mstari wa 15. Biblia inasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na makutano. Pamoja na mkutano mkubwa. Na walipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Fumba macho nikaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninalibariki jina lako lipitalo majina yote. Tazama ni muda mzuri ambao Bwana tunaenda kula na kunywa mezani pako. Baba, naachilia neema juu ya watu hawa. Naachilia nguvu yako pia juu ya neno hili Jehova. Naachilia utukufu na nguvu yako Bwana. Kila mmoja likawe sababu ya kumwinua, kila mmoja likawe sababu ya kumtia nguvu, kila mmoja likafanyike msaada na wokovu kwenye maisha yake. Ninakuondoa adui ibilisi, falme zote na mamlaka yote, nguvu za giza na kila roho za uharibifu zikanyamaze kimya, bali kila mmoja atakayesikia sauti hii Baba akauone mkono wako na wema wako. Ninaomba nikiamini kwa utukufu wa jina la Yesu, amina. Basi unaweza ukakaa mahala ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine tena ambayo watu wa Igudija tumewaletea mkutano wa Injili. Mikutano ya Injili hatutachoka kuileta. Hatutafika mahala tukasema ni hitimisho au ni mwisho. Tutaendelea kuleta mikutano ya Injili, maana ni agizo ambalo tumeagizwa. Leo tunataka tuangalie habari ya Yesu Kristo na matendo aliyoyatenda wakati akiwepo duniani. Na somo letu linasema ijue huruma ya Kristo juu ya maisha yako au juu ya mateso au juu ya mapito unayopitia. Kuna watu wengi wanaweza kuhurumia, lakini haiwezi kulingana na huruma ya Yesu. Wako watu wanaweza kukuhurumia, wako watu wanaweza kukuhurumia kwa namna ya ajabu, namna ya pekee. Tumekuwa tukiona watu wengi wakipata misiba mara nyingi huwa wanajitokeza watu waombolezaji ambao watasimama pamoja na mfiwa ili kupata kumtia moyo na kumsaidia kwa namna fulani, lakini hawawezi kutoa majibu kwenye huruma ambazo wanaziachilia juu ya wale watu. Kuna wakati mwingine watu wanaishia tu kulia kwamba umefiwa, wanaishia tu hapo. Tunataka tukaiangalia huruma ya Yesu juu ya maisha yako, juu ya maisha ya mmeo, juu ya maisha ya mkeo, kwamba iko huruma ambayo Yesu akiachilia kwako kuna vitu vinabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tumesoma Biblia kwa habari ya mtu mmoja, mwanamke aliyekuwa mjane. Biblia inasema alifiwa mme na alikuwa na mme na alikuwa na mtoto mmoja, lakini cha kushangaa mme akapata tatizo akafa. Huyu mama akabaki kwenye machozi, akakosekana mtu wa kumpa faraja ya kumhurumia ili aweze kumsaidia. Maana sasa Biblia inasema amebaki ni mama ambaye ana mtoto mmoja, lakini siku si nyingi tena Biblia inasema na yule mtoto akafa. Alipokufa wakatangaza msiba kama ilivyokuwa desturi ya kale, wakatangaza msiba na watu wakahudhuria kwenye ule msiba. Biblia inasema walipohudhuria kwenye msiba walikuwepo watu wakiomboleza, watu wakilia, watu wakisononeka, watu wakimhurumia yule mama. Lakini pamoja na kumhurumia yule mama, hakuna jawabu lililotokea kwenye huruma zao. Biblia inasema walichomsaidia ni vijana kubeba majembe kwenda kuandaa kaburi. Lakini bahati nzuri Biblia inasema wakati ule msiba ulipofika mwisho, wamebeba maiti wakimtoa katika lango la Naini, wamemweka begani, wanambeba, wanampeleka malaloni. Biblia inasema ndipo Yesu akatokea akiwa na safari zake, akashangaa, anaona umati wa watu wakiwa wamebeba maiti. Biblia inasema Yesu alipoona hivyo akamwangalia yule mama. Wako watu waliosema, jamani, huyu mama alibaki na mtoto mmoja tu, huyu mama alibaki na mtoto mmoja tu na amekufa, inakuwaje? Na ni mtoto pekee ambaye angemsaidia, ambaye angemfuta machozi baada ya kuondokewa na mume wake. Watu walikuwa na huzuni isiyokuwa ya kawaida, lakini Yesu alipomwangalia yule mama akaona ambavyo anaomboleza, akaona ambavyo mama analia, wanamfunga vitenge lakini havishikiki, wanamkamata wanambebea lakini hakishikiki. Kila walilolifanya yule mama alikuwa na machozi. Mwisho msiba wote walikuwa analia. Biblia inasema walikuwa waombolezaji watu wengi, lakini akakutana na Yesu anayeweza kuhurumia, akakutana na Yesu anayeweza kuhurumia maisha ya mtu. Wako watu nahisi wanakuhurumia, lakini nataka nikwambie anayeweza kuhurumia maisha yako yuko mmoja, anaitwa Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu peke yake ndiye anayeweza kuhurumia. Biblia inasema alipomwona yule mama analia akamhurumia. Alipomhurumia akalisogelea jeneza. Wale vijana waliokuwa wamebeba jeneza wakashangaa, wakawaza nini hiki? Wakafikiri labda Yesu anataka abebe naye jeneza, lakini Biblia inasema alipoligusa jeneza akamwambia yule maiti, inuka. Alipoambiwa tu maiti akainuka. Yesu akikuhurumia anakusaidia, anaondoa mateso, anaondoa maumivu, anaondoa kila namna katikati ya maisha yako. Bwana isipite ndani nzuri hapa kwangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmeo hawezi akakuhurumia.
Amen.
Anayeweza kukuhurumia ni Yesu. Anayeweza kukutia nguvu ni Yesu. Kuna wakati unapitia saa ngumu, umewapelekea mahitaji yako watu wakaishia kukuhurumia tu, lakini hawakukusaidia chochote. Hebu leo tunamleta Yesu ambaye anakomesha misiba. Yeye ni Bwana, hajashindwa jambo lolote. Alipoenda kwa waliokufa walinyanyuka, alioenda Bwana kwa vipofu walipata kuona, alipoenda kwa watu walio na pepo, pepo ziliwaachia. Yesu ndiye anayeweza kuhurumia maisha yako. Haleluya, haleluya. Nakumbuka imepita kama miaka 8 au 7 au 6 nyuma, niliwahi kukutana na kijana mmoja alikuwa anaitwa Dickson. Kijana yule alizaliwa vizuri na akalelewa vizuri na wazazi wake, na Wazazi wakampenda na wakajua tayari tumekuza kijana safi atakayetuhudumia na kutusaidia siku za usoni. Lakini siku moja niko ibadani, yule kijana akaja ibada ya asubuhi ya Jumapili, akafika kanisani akasema, jamani, mimi nimekuja. Sikiliza kwa makini, ushuhuda utakusaidia. Akasema nimekuja. Tukamuuliza kijana, shida ni nini? Akasema yamenishinda. Tukamuuliza yapi yamekushinda? Akasema nitakuja jioni nitoe ushuhuda wote, ni yapi yaliyonishinda. Nakumbuka ilipofika jioni, kijana akaja. Alipofika kanisani, tukampa maiki ajieleze. Akasema jamani, sikukusudia. Tukamuuliza ni jambo lipi ndugu ambalo hujakusudia? Akasema mimi niliingia kama kawaida, nikaambia maneno tofauti na nilichokikuta, wakaniambia mambo mengine kabisa. Lakini baada ya kuendelea kule ambako niliingia, wakaanza kuniomba kafara, na zile kafara walizoniomba, moja ya kafara wameniomba mama yangu mzazi. Haleluya. Kijana anasema analia, wakati ule anaongea anatetemeka, analia. Unaweza ukaona ni jambo la kawaida, lakini wakati anazungumza alikuwa anatisha. Anasema jamani, nina ushahidi, mimi nilikuwa muumini na mwamini wa Kifrimasoni. Akakamata, alikuwa na kitambaa chekundu, akasema hiki kitambaa ndicho kilichokuwa na maagano yote ya kule, na ndani ya vitambaa humu kuna vitu ambavyo nimeviweka, ambavyo nimevileta kwa Yesu, kwa sababu mnasema Yesu hashindwi neno lolote, Yesu hashindwi na mganga, Yesu ana nguvu kuliko kawaida, na mimi nimekuja kwa Yesu anisaidie. Haleluya, haleluya. Kijana wakati anazungumza akakamata kile kitambaa akasema umashahidi wote uko humu. Akafungua, kulikuwa na cheni moja ambayo ilikuwa na ishara ya kichwa cha nyoka. Akafungua tena akakuta kuna vitu vingine, lakini baadhi ya vitu akavikosa. Akasema lakini vyote niliviweka, sijaelewa wamevichukua muda gani, na ni vya thamani ikiwemo na pete. Tukamwambia umemwamini Yesu, maliza tabu. Yesu ni yote katika yote. Ukimpata Yesu hakuna Freemason tena. Ukimpata Yesu hakuna waganga tena. Yeye amejua kuhurumia. Haleluya, haleluya. Wakati ule kijana akasema sawa, mimi Yesu nimemwamini na nimeamini kumpokea, lakini nimesha saini mkataba wa mama yangu wiki ijayo atolewe kafara Freemason. Nimeshamaliza kusaini, mnanisaidiaje hapo watumishi wa Bwana? Tukamuuliza, mama yako ni muamini wa dini gani? Akasema mama yangu ni mganga wa kienyeji. Neno la Yesu kwake ni mwiko, hakuna namna, labda kuna maombi. Tukasema kama ni mganga wa kienyeji, yule mama ameenda na maji, kwa injili gani tutambadilisha au kwa maneno gani tutamwelekeza? Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, mtu hawezi akatoa akawa na huruma juu ya maisha yako kama Yesu. Hayupo. Imagine kijana kazaliwa kakaa tumboni, maana yule kijana wakati ule tunaendelea naye kwenye maombi, tunaendelea naye kwenye maombi, akaendelea kumwomba Mungu sana, ikaja ile nguvu ya kifrimasoni ndani yake, tukapambana nayo zaidi ya masaa 6. Baadaye tukagundua kuna baadhi ya vitu ambavyo hajavileta, ikiweko na majenzi yaliyo na mihuri, akayaleta tukayachoma moto. Tukajipanga siku ya kafara Ijumaa kupambana sawa sawa, tukawa kwenye maombi wote na kijana akiwepo kwenye maombi. Wakati tunaendelea na maombi, wakamleta mama yake, wakamleta.
Walipomleta wakamwambia, mwage mama yako mara ya mwisho. Halafu wakati ule analetwa, ikaja na taarifa ya kwamba mama yako ni mgonjwa mahututi. Akawaambia kule wameweka mbwa, mama walishamchukua. Akaanza kuomba msamaha kwa mama yake, akapiga magoti, akaanza kumwambia mama, tazama ni miezi 9 uliniweka tumboni mwako, bado ukanilea ukaninyonyesha mama, ukutaka nipatwe na madhara, lakini mimi nimeamua kutendea mabaya, maana ninajua unakoenda mama kuna mateso. Yule kijana alikuwa analia kukaribia kuzimia. Maana yake mwanadamu hawezi akakuhurumia. Ndio maana unaona leo watoto wetu wanakatwa vichwa, unaona leo dunia imebadilika kabisa. Jambo la kuhuzunisha wao wanaona ni furaha, jambo la kusononesha hadi mioyo yao imeanza kuona. Akifungua taarifa ya habari akakuta kulikuwa na uswali tu hiyo siku, anaona mbona leo taarifa ya habari haikuwa nzuri. Akikuta taarifa ya habari kuna watu wameng'olewa vichwa, wengine wamekatwa miguu, anasema leo sasa ilikuwa moto moto. Yaani mioyo imejengwa kwenye hali ya ajabu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata Yesu anaweza kuhurumia. Yesu akikuhurumia anaponya magonjwa yote. Yesu akikuhurumia anasaidia familia yako. Yesu akikuhurumia anakusaidia. Achana na huruma za wanadamu. Wengine wanakuhurumia wakati wa msiba, hawawezi wakakusaidia. Wengine wanakuhurumia wakati wa magonjwa, hawawezi wakakusaidia. Biblia inasema ya kwamba katika majira ya kipindi cha huyu mwanaume Yesu alikuwepo mtu mmoja Lazaro, ambaye alikuwa hawezi, alikuwa ni mgonjwa mahututi. Biblia inasema wakamfuata Yesu, wakamwambia, rafiki yako hawezi, tunakuomba uje umsaidie, pengine umuombe. Yesu akasema nina majukumu, akaendelea na kazi zake. Biblia inasema ikafika mahala akafa. Alipokufa Yesu akaendelea na majukumu yake. Siku ya kwanza Yesu anajua amekufa. Siku ya pili Yesu anajua yuko kaburini. Siku ya tatu anajua yuko kaburini. Siku ya nne ndipo alipoenda. Biblia inasema alipofika, Yesu hajachelewa kwenye tatizo lako. Pengine ni wewe tu umechelewa. Yesu hajachelewa kwenye changamoto yako. Pengine ni wewe tu umechelewa. Biblia inasema alipofika, alikuwepo ndugu yake na marehemu aliyekuwa anaitwa Martha na Mariamu, lakini Mariamu yeye akabaki na waombolezaji. Lakini Martha aliposikia ya kwamba Yesu amekaribia, akachomoka mbio akamfuata Yesu. Alipofika akamwambia, Bwana, kama ungechelewa ndugu yangu usingechelewa, ndugu yangu asingekufa. Lakini pamoja na hayo basi, Yesu akamwambia, mimi sichelewagi wala kuwahi, hakuna jambo la kuharibika. Akamwambia, twende mkanionyeshe ni mara gani mlipomlaza rafiki yangu. Biblia inasema Yesu alipokaribia pale, ndipo akakuta watu wanaomboleza, watu wanalia kwenye ule msiba, watu wanaomboleza wanalia. Yesu, Biblia inasema akaumia sana, akalia mahala pale. Biblia inasema wakati analia akasema, yuko wapi rafiki yangu?
Amen.
Mmemweka wapi?
Amen.
Wakasema tumekwisha kumzika, sasa leo ni siku ya nne. Akasema nipelekeni mahala mlikomweka. Wakampeleka. Wakati Yesu amefika pale, Biblia inasema wakawaambia ondoeni jiwe, lakini Martha akasema, Bwana, huyu ni siku nne, tukiliondoa hili jiwe ananuka, utaweza kumwangalia, maana ni siku nne yuko kaburini. Yesu akamwambia, wewe ukiamini yanawezekana, maana Yesu yupo anajua kuhurumia, akihurumia anatoa na msaada. Kwa Yesu hakuna makaburi, kwa Yesu hakuna magonjwa, kwa Yesu hakuna vitanda vya kulaza wagonjwa, kwa Yesu hakuna misiba. Wewe, huyu ni mwanaume aliyekuwa anabadilisha misiba, alikuwa anageuza misiba inakuwa sehemu ya furaha, alikuwa anageuza misiba inakuwa sehemu ya shangwe. Ukimpokea Yesu umepata vyote. Haleluya! Akamwambia usiogope, Usiogope, ondoa jiwe.
Amen.
Akaliondoa jiwe. Wakati wanaliondoa jiwe, Biblia inasema akamwita rafiki yake Lazaro kwa sauti kubwa, Lazaro njoo. Akasikia sauti, akatoka hadi ana sanda na suluso wake ukiwa umefungwa leso. Akawaambia mfungueni, wakamfungua, akawa hai. Yesu hashindwi na mauti. Yesu hashindwi na aliye kaburini. Alifanya ishara zote. Yesu anatangaza kwenye maisha yako. Yesu anageuza msiba kuwa furaha. Unataka kuniambia Martha na Mariam na waombolezaji wakati amefufuliwa ndugu yao waliendelea kulia? Maana yake iligeuka stori ghafla. Watu wakasema akafufuka, watu wakasema amepona, wakaandaa na sherehe. Yesu anabadilisha maisha ghafla. Ukimpokea Yesu anabadilisha maisha yako, anabadilisha historia yako, anabadilisha future yako. Hajawahi kushindwa na jambo lolote. Naenda kumalizia leo na wasalimia tu, kesho mwambie mwenzako kesho ndio ngoma yenyewe. Amesema njoni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anatafuta ni nani aliyelemewa, ni nani aliyezidiwa na mizigo ya ukahaba, ni nani aliyelemewa na wachawi. Nataka nikwambie kama uko mchawi mahali hapa, wale wachawi wanakutishia tu eti ukiokoka utakufa. Hata yule kijana niliyowaambia, walimwambia ukiokoka utakufa, ukichoma ufilimasoni utakufa, ukichoma hizo pete utakufa. Nakwambia nilizichoma mwenyewe, na walipokuta walipigika. Wako mwanaume Yesu hajashindwa na jambo, hajawahi kushindwa. Toka nimeanza kuishi miaka ya nyuma 2012, nakumbuka baba yangu Mnamonge akaniambia twende mara tukafanya huduma sehemu moja inaitwa Nyamchele. Tukakutana na kijana mmoja aliyekuwa kama vile ni kichaa, hawezi hata kuzungumza, alikuwa hajielewi. Tulipofika mahala pale, mama yake akatukaribisha akasema mwombeeni. Kumbe alikuwa anajaribu na tatizo ameliweka yeye kwa yule kijana. Tukaanza maombi pale, tukamwombea yule kijana. Siku zikaendelea, mara ghafla kijana akaanza kujitambua, akaanza kuzungumza. Wakati anaanza kuzungumza, yule mama akaugua ugonjwa ghafla, zile pepo zikamkamata yeye. Yesu anaweza, Yesu anaweza kuhurumia mtu. Anatamani ahurumie maisha ya watu aibudisha. Unapoona mikutano inajirudia hivi, uelewe Yesu anakusudi na maisha yako. Yesu anakusudi na wewe. Yesu anakusudi na wewe. Maisha yako yana wakati mdogo sana, yana muda mfupi sana. Yesu anakusudi na maisha yako, akubadilishe, ayabadilishe maisha yako. Yesu anaweza kuhurumia watu. Haleluya. Maisha tuliyo nayo yanamhitaji Yesu tu. Mtu aweze akakuhurumia. Na ndio maana unaona mzazi amemzaa mtoto anamtoa kafara ili awe na ng'ombe wengi, na mwingine amtoa kafara mama yake mzazi ili apate utajiri. Maana yake kwa wanadamu hakuna huruma. Wakati ule wa njaa, Biblia inasema mtu mmoja aliwahi kupika mtoto wake akamtokotesha na akamla kwa sababu ya njaa imechanganya. Yesu anasema ukimpokea yeye, anasimama ndani yako, anasimama katikati yako, anakusaidia. Hawezi akakuacha bana. Wakati wa magonjwa akuache, wakati wa dhiki Analia pale na ndugu anasema kamata mchanga, mwaga mara ya mwisho, mwage. Mavumbini alitoka na mavumbini amerudi. Yule mama anakamata mchanga, analia kwa hisia kali. Bahati mbaya lile eneo lilikuwa limetetea, akadumbukia kwenye shimo la mume wake ambaye ni bebi wake. Alivyoamka kama sio kweli ni mume wake aliyekufa mle. Kitendo cha kaburi kutetea, akashuka na yeye chini. Alibadilisha gia ya maombolezo ikawa ni kujinusuru. Hapo nasema kwamba watu wamesema kuzikana wewe kwa dhambi zako. Anayesema hani bebi atasahau, atakuja kukwatua manyasi, atasahau. Lakini Yesu yeye ni yeye yule jana, leo, hata milele, atakusimamia. Haleluya! Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie Inyambo alikuwa anakusalimia. Hebu naomba tusimame. Kesho kwaya nyingi zitakuwepo na mambo mazuri kesho yatakuwepo. Kesho natamani nihubiri kwa viwango vya pekee, maana Mungu amenipaka mafuta kwenye nchi ya dirisha. Hebu sogea mbele wakati huo.